Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala rasuli Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wapenzi watukufu wa chaneli yetu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada rehma mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nipo katika mji wa Mwanza katika harakati za dawa, na muda kama mwezi mzima bado nipo huku katika kufanya dawa. Lakini leo nimeamua kuingia katika studio baada ya kuona meseji zimekuwa nyingi, video zimekuwa nyingi ambazo natumiwa kwamba nimjibu mtu mmoja ambaye ametokea kuutukana Uislamu na kudhalilisha Uislamu na kuonyesha kwamba Uislamu sio dini ya Mwenyezi Mungu.
Leo nakuongeza jambo lingine la tatu, hata miji mitakatifu ni tofauti baina ya Yawe ama Yehova na Allah. Ukisoma kitabu kile cha Qur'ani sura ya 3 mstari wa 96, Qur'ani inasema hivi: Allah aliuchagua Maka akaufanya mji wenye baraka katika dunia, kwamba watu wafanye ibada pale. Ukisoma maandiko matakatifu ya Biblia, kitabu kile cha Nyakati wa Pili sura ya 6 mstari wa 6, na ukisoma kitabu kile cha Zaburi sura ya 48 mstari wa kwanza na wa pili, Yehova aliuchagua mji Yerusalemu na akauweka ulimwenguni kuwa baraka na furaha ulimwenguni. Cha ajabu sasa, katika Qur'ani sura ya 42 mstari wa 7, Allah anasema kwamba mji wa Maka ameuchagua, ameuweka katikati ya dunia ama katikati ya mataifa. Na cha ajabu la kushtusha, Yehova Yawe katika Ezekieli 5:5 anasema kwamba ameuchagua Yerusalemu, ameufanya mji mtukufu na mtakatifu, ameuweka katikati ya dunia ama katikati ya mataifa. Swali linakuja kwako, hawa Mungu ni Mungu walio sawa ama ni Mungu walio tofauti? Na kuachia ujibu mwenyewe.
Anajua kinachoendelea katika maisha ya duniani na anajua kuna dini nyingi sana, lakini dini anayoiridhia yeye ni Uislamu. Na hakuna kipande chochote kwenye Biblia, niseme kwa kinywa kipana, kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo, hakuna mstari hata mmoja unaosema Ukristo ni dini ya Mungu. Hakuna mstari hata mmoja unaosema Ukristo ni dini ya Mungu. Na endapo atatokea shujaa, awe askofu, awe mchungaji, awe padri, akanitolea kifungu ndani ya Biblia kinachosema Ukristo ni dini ya Mungu, mimi nitakuwa mtu wa kwanza katika wahadhiri kutoka katika Uislamu, na nitavaa msalaba wenye taaluma ya reli ili mradi imani yangu itulie. Haya tunayoyafanya sisi tunajua sana, sio kwamba tumekurupuka. Tumekaa chini na tumesoma, na ndio maana tunaona tunautetea Uislamu. Lakini leo katika pita pita, moja ya video ambazo nimetumiwa ni huyu jamaa ambaye mnayemuona. Huyu jamaa asili yake yeye ndiyo katibu wa mtu mmoja anaitwa Francis Ndacha. Yeye ndiyo katibu wake mtu mmoja anaitwa Francis Ndacha. Yeye ndio alikuwa anamwandalia mikutano Tanzania, twende huku, twende huku, twende huku. Sasa baada ya kuona, sijui kaona Ndacha anapata pesa au sijui kaona Ndacha kafanya nini, mwisho wa siku na yeye ametumbukia sasa kuingia katika kuutukana Uislamu. Jambo la ajabu ambalo mimi ninasikitika, huyu si msomi wa kitabu chochote wala si msomi anayejua chochote, ni mtu ambaye huwa anachukua yale mafundisho ya Ndacha. Baada ya kuchukua yale mafundisho, yeye ndiyo anayoyafanyia kazi. Sasa swali la kujiuliza, ikiwa Ndacha mwenyewe ameshindwa kusimama katika hoja, wewe utawezaje kusimama katika hoja? Hautoweza kusimama katika hoja kwa sababu haujui kile ambacho wewe unachokizungumza, haukielewi kile ambacho wewe unachokisema. Sasa cha kufanya ambacho mimi leo nataka nikifanye ili Waislamu muone kwamba huyu mtu hajui chochote katika Biblia, Hajui chochote katika mafundisho ya Mwenyezi Mungu. Ikiwa Ndacha mwenyewe hajui, wewe mfuasi wake utajua nini maskini ya Mungu? Na nilichojifunza, Wakristo wengi hawafanyi mijadala kwa sababu ya kutaka kuujua ukweli, isipokuwa wanafanya mijadala wakitaka kuutukana Uislamu, kumtukana Mungu wa Waislamu na kumtukana Bwana Mtume Muhammad. Lakini sisi Waislamu hautopata kusikia katika kinywa chetu tumemtukana Mungu wala tumemtukana Yesu, kwa sababu sisi tunaamini kwa mujibu wa kitabu chetu cha Qur'ani ya Mungu alivyotufundisha kwamba mitume yote hii imetoka kwa Mwenyezi Mungu na yote tunaiamini, la nufariqu baina ahadi min rusuli, wala hatuna utofauti wa yoyote katika mitume yake. Wakalu samina wa ta'ana, na si tunasema tunasikia na tumetii. Na Waislamu, haya matusi yanayotukanwa, msijaribu kumtukana Nabii Isa alayhi salam, wala msimjaribu kumtukana Isa ambaye ndiyo Yesu, wala msijaribu kutukana miungu yao, kwa sababu mtasababisha Mungu watu wa kweli atukanwe. Na ukimwona mtu katika hoja anakimbilia kwenye kutukana, automatically mtu huyo ameshindwa hoja. Ukimwona mtu katika mjadala anakimbilia kwenye kutukana, automatically mtu huyo ameshindwa mjadala. Waislamu hatutofungua vinywa vyetu kuwatukana manabii wa Mungu, isipokuwa tunachofanya kuwaheshimisha manabii wa Mungu. Lakini huyu mtu yeye ni mzungumze asiyejua kile anachokisema. Cha kwanza hafahamu kile anachokisema, lakini kwa sababu mwalimu wake ni Ndacha na Ndacha mwenyewe ameshindwa hoja, kwa maana huyu mwalimu wake sasa ni kipofu. Sasa Bible Yesu anasemaje katika Mathayo 7 mstari wa 14? Yesu anasema waacheni hao ni viongozi vipofu, na vipofu na kipofu akimuongoza kipofu mwenzake watatumbukia shimoni wote wawili. Yesu anasema Ndacha ni kipofu, anamuongoza rafiki yake kipofu, kwa maana wote sasa wanatumbukia katika shimo, wote wakiwa vipofu. Huyu mtu cha kwanza alichokifanya, alijaribu kuleta ukinzani wa Mungu ambaye Waislamu tunamwita Allah, akaweka na Mungu wake anaitwa Yahawa, kisha akajaribu kufafanua na akajaribu kutenganisha baina kwa akili yake waungu hawa wawili. Shida moja inakuja, hatuwezi sote kuumbwa na waungu wawili. Mungu aliyetuumba ni mmoja, isipokuwa baina ya sisi na nyinyi kuna mtu anakosea Mungu wa kweli kumjua. Lakini usiseme eti Mungu wa Waislamu na Mungu wa Wakristo, utachekwa kwa sababu hakuna waungu wawili duniani. Maneno hayo Mungu anajibu katika Qur'ani sura ya 21 aya ya 23. Unaposoma Qur'ani 21:23, Mungu anatufafanulia lau kana kwamba dunia hii ingekuwa na waungu kama huyo anavyodai kwamba wao wana Mungu wao na Waislamu wana Mungu wetu, maana tungekuwa na waungu wawili, dunia ingekuwa katika hali gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, tuanze 22 baada ya a'udhu billahi minashaitani rajim. Mungu anasema lau wangalikuwepo humo duniani na mbinguni waungu mwingine isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja, basi mbingu na ardhi zingeharibika. Akatumia neno la fasadata kwamba mbingu na ardhi zingeharibika, lakini ametakasika Mwenyezi Mungu kwa hayo mwambiayo. Kwa nini dunia na mbingu zingeharibika kama kungekuwa na waungu wawili? Mungu mmoja angesema jua, Mungu mmoja angesema mvua. Mungu mmoja angesema mwezi, mwingine akasema jua. Mwingine akisema mwezi huu tutembee kwa vichwa, mwingine angesema mwezi huu tutembee kwa miguu. Mwingine angesema kina mama wasishike ujauzito, mwingine angesema kina baba washike ujauzito.
Mungu wangepingana kwa sababu ya madaraka waliokuwa nayo. Lakini kwa sababu Mungu ni mmoja kwa mujibu wa Qur'ani, basi Mungu anasema kwa mujibu wa Qur'ani, yeye ndiye aliyepanga, walan tajida li sunnatillahi tahwila au tabidila. Hautokuta katika kile ambacho Mungu kakipanga kinabadilika. Kwa nini? Kwa sababu yuko peke yake. Mungu alipanga atazaa mwanamke, atazaa mwanamke, mwanamme hatoweza kuzaa. Lakini Qur'ani hii tunapoamua kuitazama inatuambiaje kuhusiana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Naomba tutazame 21:108 kitabu cha Qur'an. Allah anamwambia Bwana Mtume Muhammad, sema hakika nimeletewa wahai kwangu ya kwamba hakika Mungu wenu ni mmoja. Hakika Mungu wenu ni Mungu mmoja. Je, mumesilimu? Maana yake ni umekubali? Maneno haya yanayoambiwa Mtume inatokana na historia ya dunia ilivyo, iliyokusanya miungu mitatu mitatu. Ukienda kwa Waarabu na kuta Lata, Uza na Manata. Ukienda kwa Wakristo unakuta Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Ukienda kwa Wababeli unakuta Nimrodi, Namrudhu ambaye ni Nimrodi, Samiramizi na Tamuzi. Wengine Kristos, Zeus na Olimpoko. Dunia ilikuwa na desturi ya miungu mitatu mitatu, lakini Mungu anasema Mungu ni mmoja. Tuingie katika hoja. Alichofanya huyu bwana ni kitu nisichokielewa katika maisha yake, na wallahi wa billahi hajui anachokisema. Naweza kusema katika watu mambumbumbu duniani, huyu ndiyo mbumbumbu wa kwanza. Kama Ukristo utatetewa na watu ambao hata wanachokisema hawakijui, basi kutakuwa na shida kubwa sana. Na ndio maana mpaka leo Wakristo hawakubaliani katika Mungu. Ushawahi kuona Waislamu wanapingana katika Mungu? Waislamu watatofautiana katika vitu vingine, lakini sio Mungu. Wote wanakubali Mungu mmoja, lakini Wakristo wenyewe kwa wenyewe hawakubaliani kama Mungu ni mmoja. Ukija huku atakwambia kuna waungu watatu, ukija huku atakwambia kuna Mungu mmoja, ukija huku atakwambia Yesu Mungu, ukienda huku atakwambia Yesu sio Mungu. Hawajakubaliana. Kwa nini? Wana tatizo tayari la kumfahamu Mungu. Huyu bwana anasema Mungu anaitwa Yahwa, lakini kesho ukimkumbusha atakwambia Yesu Mungu. Tazama namna akili zao ambazo zinavyokwenda hovyo. Leo anasema Yahwa, lakini kesho atakwambia Yesu Mungu. Sasa Mungu ana majina mengi sana. Ukisoma katika kitabu cha Kutoka 6:2 anaitwa Yehova. Ukisoma Zaburi 83:18 anaitwa Yahu. Ukisoma 15:38 Mathayo au 27:45 Mathayo au Marko 15:33. Lakini mimi nataka niache swali kubwa sana, Wakristo watuambie Mungu anaitwa nani kwa jina la Yesu? Kwa sababu Yesu katika Yohana 17:16-7 anasema jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu. Yesu anasema ameshataja jina la Mungu. Kuna watu wanalijua jina la Mungu. Niwape challenge wa Kristo wote duniani, kwa kinywa cha Yesu jina la Mungu linaitwaje? Kwa kinywa cha Yesu jina la Mungu linaitwaje? Hakuna Mkristo atakayetaja hilo jina la Mungu linaitwaje kwa kinywa cha Yesu. Hapa tunamuuliza Yesu mwenyewe. Katika Yohana hii Bwana Yesu anatuambia alishataja jina la Mungu. Sasa tunataka Mkristo atoke katika Yohana 17:6 anasema jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu. Yesu 17:6 Yohana ameshataja jina la Mungu kwa kinywa cha Yesu. Jina la Mungu linaitwaje? Twende tumchambue sasa. Kama Mungu anakuwa na majina tofauti kutokana na zama zilivyo, kwetu sisi Mungu akajifunua kwa jina la Allah kwa mujibu wa 17:110 Qur'ani, muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah. Hoja ya msingi aliyokuja nayo alitofautisha, akasema ndani ya Qur'ani Mungu mji wake aliyoubariki anasema ni Maka, lakini ndani ya Biblia anasema Mungu Yahawa aliyoubariki ni Yerusalemu. Kwanza hapa ndipo kunaanza matatizo. Mungu katika tafsiri uliyosoma, Mungu hakusema mji wa Maka ndio mji ameubariki kwa mujibu wa tafsiri. Ukitaka tukufundishe baraka tutakufundisha, lakini nataka nionyeshe watu una uelewa mdogo. Nataka nionyeshe watu akili zako haziko sawa. Nataka nionyeshe watu hata Qur'ani na Biblia hujui. Umesoma 3:96 Qur'ani, na mimi naomba nifunue kwa mujibu wa Qur'ani hii niliyokuwa nayo tafsiri yake, alafu niisome. 3:96 Mungu anasema, hakika nyumba ya kwanza waliowekewa watu kwa ajili ya ibada ni ile iliyoko Maka yenye kubarikiwa na mwongozo kwa viumbe. Sikilizeni Waislamu aya alivyoisema yeye. Anasema Mungu kabariki mji wa Maka. Anasema Mungu kabariki mji wa Maka. Iyo tafsiri kwanza uliotafsiri, Qur'ani haikusema hivyo. Ukitaka nitakufundisha, lakini Qur'ani haijasema kwa aya hiyo kwamba mji wa Maka ndo umebarikiwa. Mungu hajasema hivyo katika Qur'ani. Mungu anasema hakika nyumba ya kwanza waliokewa watu kwa ajili ya ibada iliyoko Maka yenye kubarikiwa, sio mji uliobarikiwa, ile nyumba ndiyo iliyobarikiwa. Wewe umepata wapi tafsiri kwamba Mungu anasema kabariki Maka? Twende hivyo unavyotaka wewe, kwa sababu nataka nikuonyeshe kwamba hujui. Umepata wapi tafsiri ndani ya Qur'ani kwamba ule mji wa Maka ndo Mungu katika Qur'ani kasema kaubariki? Qur'ani inasema hakika nyumba ya kwanza iliyowekwa kwa ajili ya watu kufanya ibada ni iliyoko Maka yenye kubarikiwa. Kilichobarikiwa ni ile nyumba tunayofanyia ibada. Mungu hajataja kwamba Maka yote ndio imebarikiwa. Mbona unatiatia maneno ambayo hayapo katika vitabu? Kwa maana hiyo wewe tunakuita shahidi wa uongo kwa mujibu wa Methali 19:5, andiko linasema shahidi wa uongo hakosi ataadhibiwa. Kilichobarikiwa kwa mujibu wa aya hii ni ile nyumba ya Maka ndiyo iliyobarikiwa. Umepata wapi kudai kwamba Mungu wa Qur'ani anasema mji wa Maka ameubariki? Kwa mujibu wa aya ulizotoa haikusudii mji. Tafuta aya nyingine. Aya hii inakusudia pale mahala kwenye nyumba ya Kaaba. Ile nyumba ya Kaaba ndipo palipobarikiwa. Hii ni kuonyesha kwamba hajui anachokisema. Nimelazimika kujibu kwa sababu wafuasi wangu wamenitaka sana, lakini huyu mtu ni mbumbumbu asiyejua chochote. Sasa Maka ni wapi sasa? Mungu anasemaje kuhusiana na Maka? Mungu anasema amebariki mahala pale kwenye nyumba ya Kaaba. Pale Mungu amepabariki. Lakini ukizungumzia Maka, Mungu anasema wa hadhal baladil amin. Maka ni mji wenye amani. Maka unaitwa mji wenye amani, lakini palipobarikiwa ni pale kwenye nyumba ya Kaaba ndo pamebarikiwa, sio kwamba Maka nzima. Na ndo maana pale hapawezi kutokea machafuko. Lakini ukiitaka Maka, Mungu anasema wa hadha albaladil amin, kwamba Maka ni mji mwaminifu. Kwa nini Maka imetajwa sana? Na kwa nini Maka ndio imekuwa nyumba ya kwanza? Maka imekuwa nyumba ya kwanza ya ibada kwa sababu Ibrahimu alayhi salam na Ismail walikuja pale wakanyanyua kuta za Kaaba. Ukisikia kunyanyua, nani alijenga msingi? Kihistoria na kimaandiko, msingi ule ulijengwa na Nabii Adamu alayhi salam. Kasome sura ya pili aya 127, kasome sura ya pili aya 126. Mungu anasema Ibrahimu na Ismaili walinyanyua kuta za Kaaba. Ukisikia kunyanyuliwa, msingi aliujenga nani? Kwa hiyo msingi ulijengwa na Adamu alayhi salam, na ndio maana Maka Mungu akasema ndiyo nyumba ya kwanza kufanywa ibada. Kwa nini? Kwa sababu Adamu mtu wa kwanza anakuja duniani ndiyo alijenga ile Maka. Kaa vizuri tukufundishe.
Lakini Ibrahimu alayhi salamu alipokuja alimuomba Mungu kwamba ile nyumba iwe ya amani. Alimuomba Mungu katika Maka pale kuwe na amani. Akasema katika sura ya pili aya 126, na aliposema Ibrahim, ewe Mola wangu ufanye huu uwe mji wa amani. Ndo kule wa hadha albaladil amin. Soma bwana Qur'ani, watu wa Qur'ani tupo. Anamwambia ufanye mji wa Maka uwe na amani. Maka ni mji wa amani, lakini kwenye nyumba ile tukufu ndipo pamebarikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndo alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawfi. Kwa hiyo ndugu yangu, neno baraka halijatajwa katika mji. Ukitaka tutakufundisha, lakini baraka imetajwa lile eneo. Kwa hiyo wakati unatofautisha vitu na kuvilinganisha, soma kwanza Qur'ani vizuri, usirukie rukie kwa sababu ya kutukana. Lakini la pili alichonifurahisha, akasema wakati Mungu wa Waislamu anachagua Maka kuwa ndio wenye baraka na hakuna neno kwamba mji wa Maka hapo ndio wenye baraka, akasema tusome Nyakati wa Pili 6 mstari wa 6. Akasema tusome Nyakati wa Pili 6 mstari wa 6, na mimi nitasoma Nyakati wa Pili 6:6 inasema, lakini nimeuchagua Yerusalemu, jina langu liwe humo, na Daudi nimemchagua awe juu ya watu wangu Israeli. Akasema baraka zimekuja katika mti wa Yerusalemu. Ndugu zangu, hivi katika aya hii aliyosoma kuna neno kubarikiwa kweli? Narudia tena, ukisikia neno kubarikiwa hapa naomba ntilie X. Lakini nimeuchagua Yerusalemu, jina langu liwe humo, na Daudi nimemchagua awe juu ya watu wangu wa Israeli. Tia X kama kuna neno baraka. Umepata wapi katika Biblia kwamba Yerusalemu ni mji uliobarikiwa? Hili lazima utajibu. Lakini ukasema tusome Zaburi ya 48 mstari wa kwanza. Na mimi nitasoma Zaburi ya 48 mstari wa kwanza, na kama tutaona kuna neno hilo baraka basi tutatia X. 48 mstari wa kwanza, kitabu cha Zaburi, naomba tusome. Andiko linasema, Bwana ndiye aliye mkuu na mwenye kusifiwa sana katika mji wa Mungu wetu, katika mlima wake mtakatifu. Kuinuka kwake ni mzuri sana, ni furaha ya dunia yote, mlima Sayuni, pande za kaskazini, mji wa mfalme mkuu. Hakuna neno kubarikiwa. Nasoma wapi wewe? Maana nikasema wewe ni haujui kitu unachokisema, haufahamu unachokizungumza. Aya za Biblia ulizotoa hakuna neno Yerusalemu imebarikiwa, hakuna. Kwa hiyo tunakubaliana wewe ni shahidi wa uongo kwa mujibu wa 19 Methali, na shahidi wa uongo ataadhibiwa. Sasa kama hakuna aya inayosema Yerusalemu imebarikiwa kwa hizi aya ulizotoa, wewe umepata wapi kubarikiwa kwa Yerusalemu? Hili ndo swali ambalo we are supposed to ask. Tunatakiwa tukuulize wewe. Ikiwa unatamani kwamba Yerusalemu iwe imebarikiwa kupitia kwenye kitabu cha Biblia, ukaacha Qur'ani na kuonyesha Mungu wetu hafai kwa sababu alitamka Maka ndio umebarikiwa, hali ya kuwa Mungu hajasema mji wa Maka, amesema mahala pale kwenye nyumba tukufu, lakini wewe kuonyesha kwamba una ukinzani ukasema Biblia Mungu wetu ndo kasema Yerusalemu imebarikiwa. Aya ulizotoa blaza hazionyeshi, hakuna hata moja inayosema Yerusalemu imebarikiwa. Kwa hiyo wewe unatamani kuona Biblia iseme Yerusalemu imekubaliwa ili kuonyesha Mungu wa Waislamu sio Mungu wa kweli, Mungu wako ndio Mungu wa kweli. Hakuna kipengele kwenye Biblia Yerusalemu imebarikiwa kwa aya ulizotoa. Ndio maana nasema wewe mweupe hujui kitu, unasumbua mahakama. Biblia hujui, hujui unachokisema, maarifa huna, unatumia ujanja ujanja kutukana, chuki zimekujaa. Ukiwa unafanya mijadala usitengeneze chuki, hautoweza kujifunza wala kuwafundisha watu. Sasa Waislamu tumejifunza hapo Huyu mtu anatamani kuona Yerusalemu ibarikiwe kupitia Biblia kwa Mungu anayemtaka yeye. Kwa bahati mbaya andiko hilo katika Biblia hakuna. Lakini kumbe akili na mtazamo wake anatamani kuona Mungu anasema Yerusalemu imebarikiwa. Kwa maarifa yake madogo yalivyo, ikitokea Mungu atakayesema Yerusalemu imebarikiwa, huyo ndo atakuwa Mungu wa kweli. Yaani kaweka swali lake ambalo amelitengeneza kwa mujibu wa tafsiri aliyokuwa nayo kwamba alitamani kuona katika Biblia Mungu aseme Yerusalemu imebarikiwa, lakini amekosa, akatumia maneno anayotaka mwenyewe kuhakikisha kwamba yapo. Tukasoma zile aya alizozitoa, hakuna kipengele hiko, lakini kumbe nafsi yake inamwambia Mungu atakayesema Yerusalemu imebarikiwa, huyo ndio atakuwa Mungu wa kweli. Kwa hiyo Mungu atakayekuja na kusema kwamba Yerusalemu imebarikiwa, yeye ndo anasema huyo ndio Mungu wa kweli. Kwanza yeye ni muongo, Biblia hajui, alichokisoma hakuna neno kubarikiwa. Sasa tunataka tumfundishe, ala, kumbe unatamani Mungu wa kweli aseme Yerusalemu imebarikiwa. Akipatikana Mungu huyo leo, wewe utakuwa umekubali, kwa sababu umelazimisha kutoa katika Biblia Mungu wako aonyeshe kwamba kaibariki Yerusalemu. Hakuna. Sisi tunakuonyesha ikiwa unakubali Mungu wa kweli ndio kabariki Yerusalemu, basi leo tunakuonyesha Mungu gani kaibariki Yerusalemu. Waislamu, miji yote hii ni ya Mwenyezi Mungu na miji mingi sana imebarikiwa, lakini mi naenda kwa tafsiri yake na naenda kwa muongozo wake, ni mtoe akili. Qur'ani inasemaje? 17:1 Qur'ani, tunakwenda kwa Mungu ambaye yeye kasema huyo sio Mungu, akamfananisha na Mungu wake. Sasa twende 17:1 Qur'ani, tutajifunza kitu kizuri sana katika siku ya leo. Fungua akili yako, fungua macho yako, nisikilize masikio yako, tuangalie swali namna tunavyokwenda kujibu, alafu tukimwambia akili zake sio nzuri. Mungu anasema katika Qur'ani 17:1, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, subhanalladhi asra bi'abdihi laylan minal masjidil harami ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawlahu. Shika mstari maneno hayo. Ametakasika Mwenyezi Mungu ambaye alimpeleka mja wake Nabii Muhammad usiku kutoka msikiti mtakatifu wa Maka, msikiti mtakatifu mpaka msikiti wa mbali ambao tumebariki vilivyomo ndani yake na pembeni yake. Mungu anasema Muhammad alimtoa usiku kutoka Masjidil Harami ila al-Masjidil Aqsa. Aqsa sio msikiti, Aqsa ni maeneo ya mbali, unaitwa Baitul Maqdis. Akampeleka kule alladhi, msikiti ambao Baitul Maqdis, barakna, tumeubariki, haulahu, na vitu vilivyoko pembeni yake umebarikiwa. Mungu anasema kabariki ule msikiti na vile vilivyomo pembeni yake. Mji wa Jerusalem kwa mujibu wa Qur'ani, Palestina imebarikiwa. Sasa muulizeni, yeye katoa katika Biblia akitamani kwamba Mungu wa Biblia aonyeshe kabariki Palestina, lakini katika Biblia maandiko aliyotoa hakuna, isipokuwa Mungu katika Qur'ani ndo anasema kaubariki Palestina. Unaenda wapi sasa? Si uje tu kwenye Uislamu. Maana Mungu unamtegemea, afu yaani alikuwa kuna kitu anatamani moyoni mwake Mungu wake akifanye, alafu hajakifanya yule Mungu. Iko kitu kaenda kufanya Mungu anaitwa Allah, Mungu wa kweli aliumba miji yote. Kwa hiyo Mungu ndani ya Uislamu ndo anasema kaubariki mji wa Palestina na msikiti wa Al-Aqsa umebarikiwa. Sasa kuna nini tena? Si huo Muislamu? Ndio maana tunakwambia huyu ndio Mungu wa kweli, amebariki. Biblia uliyosoma haijaonyesha kubariki Yerusalemu wala Palestina, wala hakuna mstari katika Biblia unaosema hivyo. Hii aya zote ulizotoa hazijasema, umechomeka chomeka maneno hayapo, lakini kumbe baraka ilitoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anaitwa Allah. Ngoja nikufundishe, baraka sio hiyo tu, hata 7:137 Qur'ani Mungu anatuendeza tena kutuambia mji aliyoibariki. Wallahi raha sana, yani wewe umetoka leo umefundisha watu vizuri sana. Mungu anasema tukawarithisha watu walionekana wadhaifu mashariki na magharibi ya ardhi tuliyoibariki.
Mungu anasema wana wa Israeli, watu wa Musa, waliridhishwa ardhi iliyobarikiwa na Mungu. Ndani ya Qur'ani ndo Mungu wetu anasema kaibariki Palestina, kaibariki pale Jerusalem. Sasa wewe ulitegemea Mungu wako katika Biblia ndo kwa kwambia kaibariki, yani unatamani kutoka mdomoni mwako unasema Mungu wako kabariki, wakati katika Biblia Mungu wako hajabariki. Mungu Allah ndio kaibariki Palestina na Jerusalem. Unasubiri nini? Kama shida unafananisha Mungu wa kweli, yaani wewe umenichekesha sana. Yaani umejifunza kitu alafu ukijui, umetoa kitu alafu ukijui kabisa, ukijui kabisa. Qur'ani Mungu ndo kafanya hayo yote, kwenye Biblia hakuna. Lakini nikumalizie kwa aya ya mwisho ambayo niende nifunge hiki kipindi, alafu takuja na part 2. Mungu anasema katika 34:18 Qur'ani, katika miji tuliyoibariki, Mungu kaibariki miji mingi tu kwa mujibu wa Qur'ani. Lakini nilikuwa nataka nikufundisha hapo, nimeenda kwa akili zako. Akili zako ziko hivi, unafananisha waungu wawili tofauti eti kwa sababu katika Qur'ani Mungu kaibariki Maka. Nimekufundisha sio Maka, pamebarikiwa pale Masjidil Haram, pale mahala patukufu kwa mujibu wa Qur'ani 3:96 uliyosoma, isome vizuri. Lakini ukatoa Nyakati 6:6 na Zaburi 48:1 ukimaanisha kwamba Mungu kabariki Jerusalem. Hiyo aya uliposoma hakuna baraka ndani yake isipokuwa mimi nikakutolea katika Qur'ani. Kama unahitaji baraka ya Jerusalem, Allah ndiyo kaibariki. Basi kama shida yako ni baraka kwa Jerusalem, Mungu unayemtumainia wewe hajabariki. Mungu aliyebariki ni Allah Subhanahu wa Ta'ala katika 17:1 Qur'ani. Usiache kusubscribe channel yako ili kupata vitu vitamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi